Tunanyanyaswa sana, yani kama vijana tunatafuta maisha yetu. Watu tulisikia kauli yako unasema fanyeni biashara sehemu yoyote, lakini tumekuja kushangaa leo hii wanatuambia hamna hapa, hauna eneo. Lakini sasa mheshimiwa, tunaomba utusaidie, ukiwa kama kiongozi wetu, ukiwa kama mkubwa wetu, ukiwa kama baba yetu, tunaomba msaada wako.
Sasa tunachokuomba mkuu wa mkoa utusaidie kitu kimoja tu. Mama zetu wanauza pombe komo ni shilingi 500 500, bado polisi inawaingilia inawakamata, ikifika kule wanasema walipe shilingi 50,000. Sasa tunaomba utusaidie kwa hilo, maanake ndio tumekulia hivyo na vizazi vyetu ndio tumezoea kulea watoto kwa pombe za kienyeji. Tusaidie mkuu wa mkoa, tunanyanyapalika, hata shilingi 10 ya kula hatuna, tunapeleka polisi. Hebu tusaidie mkuu wa mkoa hapo.
Sasa unakuja kushtukia saa 4 wameingia mapolisi, hawana maelezo, ni kupiga wateja, tunapigwa, tunakalishwa chini, tunapakiwa kwenye gari.
Hiyo saa ngapi?
Inakuwa saa 4 siku ya kawaida. Maana siku ya ndio. Maana siku ya kawaida tuliambiwa tunafunga saa 5.
Mimi namwagiza watu wote mnaowakamata na mnaosema wamevunja sheria, mnapowapiga faini lazima mwape risiti ya serikali.
Kweli kabisa.
Na kama hiyo faini haipo kisheria, maana yake tafsiri yake hiyo ni rushwa. Kwa hiyo namtuma akakague vituo vyake, tusije tukalaumiana. Akaja kutajwa askari hapa na mwananchi, itakuwa ni fedheha, na mimi siwezi kumwacha hivi. Kwa hiyo najua jeshi la polisi linafanya kazi nzuri, lakini hawa wachache wasije wakachafua sura ya jeshi la polisi.
Sawa.
Mzee OCD kasimamia hilo.
Ambaye amekosa nafasi lakini amekidhi vigezo na akawa hana uhakika wa kujithibitishia nafasi yake ya ndani ya nchi, milango ya udahili vyuo vikuu vya nje ipo kuanzia mwezi wa 7, mwezi wa 8 wanafunzi wameanza kuingia, mwezi wa 9 wote huu wanafunzi wataendelea kuingia, mwezi wa 10 wanafunzi wataendelea kuingia vyuo vikuu, mwezi wa 11 kwa nchi kama China, Ukraine, Urusi na baadhi ya nchi zingine wanafunzi wataendelea kuingia kwa kozi za afya, kwa kozi za engineer, kozi za biashara na kozi za arts za aina zote. Tutawasaidia kuanzia aina gani ya chuo kwa gharama affordable. Tutafanya prosesi zako za visa, tutahakikisha tunakuondoa kwa wakati, tutakupokea nje, tutakurejista chuoni na tuta make sure tunakumonitor.
Global Education Link, the agency of overseas education.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee, yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba.
Hapana mzee.
Ila
Nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta.
Hapana, isa nyumbani kwa watu. Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Moto hauzimi. Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia.
Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv. Moto hauzimi kama sio DStv, potezea.